We, Carol Kim saizi chenye anakula sijui anakula nini. Namzungumzia mke wa Karangu Muraya. Niliwaambia kuna video nilifanya nikwambia Carol Kim nowadays hawezi kubembeleza mtu, venye unakuja ndio venye anaweza kukurudisha, na ukiangalia hata post zake zenye anapost siku hizi hataki mchezo kabisa, yani anacheza tu kama yeye hataki mchezo kabisa. Na kuna post ambayo aliweza kupost na nikaona wacha niweze kufanya video niweze kuelezea kila ambacho aliweza kupost na pia watu waliweza kusema nini pale kwenye comment section. Na kwa hivyo nakukaribisha hapa kwenye account hii ya Director Dusey niweze kueleza kila ambacho kinaweza kuendelea, lakini nakuomba tu kama hujaweza kusubscribe, make sure una subscribe alafu una ring kengele to turn on notification so that nikiupload video kama hizi unakuwa among the first people kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. So wacha tuweze kurudi kwake Carol Kim ambaye ni mke wa Karangu Muraya, aliweza kupost picha yake, na wakati ambapo alipost picha yake akaweza kuandika maneno yafuatayo. Akasema, vile nyinyi hunitusi wa matatu, unaweza fikiria niko na 99 tattoos, inafanya mniite Malia. We, ni Malia ama ni ma what ya? Malaya ama inafanya ya hivyo ndio ameandika. Vile nyinyi hunitusi wa matatu, unaweza fikiria niko na 99 tattoos, inafanya mniite Malaya. We, hivyo ndio ameandika Malier. Na kama kawaida watu kwenye comment section wameweza kuzungumza sana, wameweza kucomment pale, na wacha tuweze kuangalia kwenye comment section. Maanake nawaambianga kwenye comment section ndio kuna udaku, kwenye comment section ndio kuna full information, na kila wakati nawaambia sisi ni Wakenya na tunajua vyema udaku hautaki uzembe. That is why siku moja nikaona mtu anasema heri anunue data kuliko kununua shamba, kwa sababu akikosa data ataweza kukosa mambo mengi. So wacha tuende straight kwenye comment section tusipoteze muda, na naona hapa kwenye comment section kuna mtu ameweza kusema Karangu's wife, akaweka emoji za love tano na kisha akasema ni fire si fire. Alafu kuna huyu ambaye anaitwa Isa akaweza kumjibu ni fire. Alafu kuna mwingine akasema hapo sorry girl, na kisha kuna huyu anasema my CZ ni madhie makamie we. Alafu mwingine akasema mundu ni ahinjo ni make. Aha. Alafu kuna mwenye anasema mwenye ako na hii simu ebu rudishia mwenyewe tafadhali. Kwa hivyo huyu anashangaa pia, anashangaa kwani Carol Kim nowadays yuko vipi? Anapost vitu ambavyo hata haungeweza kutarajia kwamba ni yeye anaweza kupost, but ni yeye ndio huwa anakuwa anapost. Alafu kuna mwenye anasema the color combination ni fire si fire. Alafu kuna mwingine anasema hapa, kwanza wamama wengine ama acha tu, acha waongee usiku, usiku walale. Mwingine anasema Karangu's finest. Alafu kisha kuna mwenye anasema na wengi ni wanawake, wivu tu. Alafu kuna huyu akamjibu akasema wivu ya tatu seriously. Alafu kuna mwenye anasema aha, ameweza kuongea hapo kwa Kikuyu, alafu Carol Kim pia akaweza kucheka hapo, na kuna mwenye anasema Mama Muraya looking good, I love your tattoo Carol Kim. Alafu kuna mwenye anasema kuna mwingine mahali huishi kuniita mchawi na malaya like I care. We, haya, kuna huyu anasema nini? Anasema tunakuanga tumehesabu hizo mapetals, maleaves na manyoni, sio eti tunakuanga na ubaya Carol Kim. Kisha kuna mwenye akacheka hapo. So huyu anasema kwamba si kwamba ati ni tatu mingi ziko, ni huyu anasema kwamba wao wana count zile petals kwa sababu tattoo yenye Carol Kim ako nayo pale kwa mguu utapata kwamba inakaa kama ya flower, si ndio? So anasema kwamba wanakuanga wamecount zile petals pale. Alafu kuna mwingine anasema nini? Kuna mwingine anasema nyamaza G. Aha, mwingine anasema ni madhie makamie. We, mwingine akaita hapo Karo, mwingine anajua, unajua mbona nakupenda? Juu wewe ni stress free. Ungekuwa na nose ring kama mimi, ungekuwa umeitwa mengine mengi. Na kisha kuna huyu anasema imagine nani, imagine na nikafulawa kamoja tu.
We, imagine ni kaflower kamoja tu. Alafu Carol Kim akamwambia na ka humming bird. Alafu yeye akasema ni hao reo. Alafu mwingine anasema si pia wachorwe zao, mundu umwe ni mbogo. Alafu mwingine anasema nini, Kairitu Kairitu. Alafu mwingine anasema mali safi. Mwingine anasema Carol Kim na vile niko na mob kukushinda. Alafu mwingine anasema ala. Mwingine anasema nimekumia mahute. Alafu mwingine anasema nini, Kikuyu inaongelewa hapa. Na mwingine anasema na iko kwa mguu yako si yao. Iko kwa mguu yako si yao. Huyo akeke emoji za kucheka. Mwingine akasema nani amewakataza waweke zao? Alafu mwingine anasema nini hapa, wangekuroga. Mwingine akasema malaya pia ni watu wasi kubringie we. Alafu nani anasema tena hapa? Kuna watu wanasema comments mingi mingi hapo kwenye comment section, wengine wanacheka, wengine anasema cute girl, wengine anasema ebu nyamaza jina uachane nao waitane vile wanataka watachoka. Alafu mwingine akasema kwamba aha, situlikwambia sorry enawe wakarash. Mwingine anasema aha, anasema fire si fire na sauti ya Riggs then mix soprano. We, hapa kuna comments mingi sana, kwani Carol Kim akasema kwani mnaniitanga wa matatu asifu niko na tatu 99 kumbe niko tu na moja. Mwingine akasema I love the woman you are becoming Carol Kim. Anamwambia anaendelea vizuri. Na mwingine akasema mi nataka niiweke asali ni ilambe. Mwingine akasema usiwa mind. Mwingine akasema Carol Kim wewe ni roju wake. Mwingine akasema eha wonderful, alafu akamaliza kwa Kikuyu. Mwingine akasema tumia haya. Mwingine akasema na sasa ungekuwa hadi na nose ring. Hapo sasa nakwambia kingeumana. Carol Kim ungekuwa na nose ring. Carol Kim angekuwa na nose ring, sijui watu wangeweza kusema nini. Na kuna huyu ambaye anasema vile nakupenda utadhani Karangu ni bro yangu, alafu kisha akeke emoji za kucheka pale. Mwingine anasema hadi tuna Google lakini wapi? Mwingine akasema mimi naipenda. Mwingine akasema na ni kama wameanza kukubali kushindwa. Hao wachawi ni kama wamechoka kukutusi after kuona haukondeshwi na ujinga wao. Alafu kuna reply hapo, tuone nani aliweza kureply hapo na akasema ni kuna huyo anasema aki watu humtusi tu bure, ni kama ni yeye wa kwanza kuwa second wife. Mwingine anasema beautiful girl, wakumbushe kila mtu akondeshwe na yake. Alafu mwingine anasema hummingbird ndo kanyoni wang'etha ama. Mwingine anasema sasa tena nitakutetea waniinukie na hawataki kusikia uko na supporters we. Alafu mwingine anasema I love this Carol's version. Nimwambia Carol ameweza kuchange na saizi venye unakuja ndio anaweza kukurudisha. Ukikuja juujuu anakuja juujuu, ukicheza chini inabidi amecheza chini, yani ameamua wacha kaende kaende. Mwingine anasema tattoo is tattooing Carol. Mwingine anasema kuna mtu aliniita kitabu na akeke emoji za kulove. Then kuna ile anasema wao kama wanapeana bure shauri yao watumike. Then kuna Carol Kim anasema it's my birthday, ninunulie cake hata ya 1 kg bibi ya Karash we. Alafu mwingine anasema Karangu's wife looking beautiful. Na kisha kuna anasema hata sisi tuko na tattoo na bado tunapiga injili we ya. Yeah. Alafu mwingine anasema Carol Kim wa Wihinya Ngai, mimi ningekuwa na hara we. Na mwingine anasema ningekuwa mimi tattoo 15 and still planning to add more, cool down namesake, wataongea na wachoke. Na mwingine anasema hata unaweza fikiria dhambi ni matatu na vile wengine huku ni masaito, mtauliwa na wivu. Kwa hivyo watu waliweza kucomment. Mwingine anasema whether you have 100 they are yours and you have put them on your body and nobody opinion counts so long as you are happy. Mwingine akasema Caro my namesake. Mwingine akasema until I got someone with tattoos, kumbe hamkwangi wabaya. Then kuna huyo anasema but she is very demure. Alafu kuna huyo anasema Karangu Muraya man show me your ways bro. Mwingine anasema unakaa fiti, that's what matters. Mwingine anasema your tattoo must be a remembrance of something that happened because there is a bird, eagle or rock that's attacking something that was his stroke his very close to your heart. Mwingine anasema that tattoo is classic. Na mwingine anasema waulize ama kuna jina ingine umebaki Tuitumie kupost tulipwe na Meta. Using the stones thrown to you to build a horizon. Na kisha akaweka hapo emoji za kucheka. Mwingine akisema, "What the purpose of that tattoo? Tuambie." Mwingine anasema, "Don't even dare remove them kama me." Mwingine anasema, "Ile ya matako hakuna we." Mwingine anasema, "We wingai haha." Mwingine anasema, "Beautiful Caro." Mwingine anasema, "Nobody is perfect. Hiyo nice beauty na uliweka ukiwa young." Wacha nione comment tatu za mwisho. Kuna huyu anasema, "Imagine mtu angekuwa ana mind business zake kungekuwa afadhali." Kisha mwingine akisema, "Wewe nice day." Na kuna huyu wa mwisho anasema, "Oi mwana witu." Mwingine akisema, "Ni kamoja tu kazuri kenye tunajua." So watu waliweza kuachilia hapa comments mingi sana na siwezi kuzimaliza zote, lakini pia ningependa kujua what are your thoughts concerning the same. Weza kuachilia maoni yako pale kwenye comment section kuhusiana na habari hizi ambazo nimeweza kuletea na kuhusiana pia na kile ambacho Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya aliweza kusema. Na kwa hivyo kama hujaweza kusubscribe kwenye account hii, make sure kwamba unaweza kusubscribe alafu una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dusey na nawatakia kila laheri na nawashukuru sana.